Mambo vipi mtazamaji wa Maendeleo TV? Niko mtaani hapa mitaa ya Sabasaba. Nataka kuongea na wadau mbalimbali hapa kuwauliza maswali kwa namna gani wanafahamu vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika na Shirika la Taifa la Maendeleo. Mkononi mwangu nina tiketi ya bure. Kwa atakayejibu maswali vizuri atapata nafasi ya kujishindia kwenda kuingia katika maonyesho ya Sabasaba ili kuweza kuingia katika banda letu la NDC. Na hapa na wadau wangu ambao naona hapa wako mbele zangu. Kina kaka, mambo vipi?
Fresh dada.
Mko poa?
Tuko poa dada. Kwa majina naitwa Rahimu Joseph Malwa, kazi yangu bodaboda.
Kaka bwana, mimi nina swali. Hapa ni mkononi kwangu hapa nina tiketi. Ukinijibu swali langu vizuri utapata nafasi ya kwenda kuingia katika jengo letu la NDC lilopo katika viwanja vya Sabasaba. Kaka, ni mbu gani ambaye anasababisha malaria?
Mbuyu anaitwa Anopheles mosquito.
Anaitwa?
Anopheles mosquito.
Anaitwa?
Anopheles mosquito.
Kaka, umetisha sana, nipe tano. Asante sana mtazamaji, lakini pia nina kakaangu hapa amependeza kabisa, amepiga kitu black. Kaka, mambo vipi?
Swali vipi?
Poa, uko poa?
Aisee, nipo vizuri.
Mbona umepoa sana kaka?
Sijapoa lakini mazingira ndivyo kama unavyoona wewe. Nakusikiliza dadake.
Unajua mgonjwa wa malaria anakuwa na dalili gani?
Mgonjwa wa malaria muda mwingine anakuwa hajisikii nguvu, kichwa kuuma, kusikia baridi. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio dalili za malaria anazozijua mimi, kwamba anakuwa hajisikii nguvu, kichwa kuuma, kujisikia mchovu, baridi na vitu kama hivyo.
Wewe ushai kuugua malaria?
Nishawahi.
Malaria unajua ni ugonjwa wa hatari kiasi gani?
Malaria ni ugonjwa wa hatari sana kwa sababu malaria ni ugonjwa unaoweza kuua, unaua kabisa. Kiufupi, unapokuwa umepata ugonjwa wa malaria, ni vizuri kupata dawa mapema kwa sababu ni ugonjwa unaweza ukaua kabisa.
Asante sana kaka. Huyu kaka ametisha sana. Nipe tano kaka. Kakaangu hapa pembeni ni aje?
Mambo safi tu.
Uko poa?
Niko poa sana.
Mbona umepoa sana?
Hamna kawaida mbona?
Kama kawaida kabisa.
Safi sana dadangu.
Kwanza kaka niambie wewe unaitwa nani bazangu?
Naitwa Kijukuu Bakari Mnapwaya.
Hapo watu hawajakusikia vizuri, unaitwa?
Naitwa Kijukuu Bakari Mnapwaya.
Wewe unajishughulisha na nini kaka?
Kazi yangu ni bodaboda kama unavyoniona.
Bodaboda inalipa?
Mdogo mdogo kidogo kidogo hivyo hivyo.
Aha. Sasa kaka wewe unajua kwamba magadi soda yanatumika katika vitu gani?
Magadi soda kwa ninavyojua mimi inatumika kwenye vyakula, aidha chapati, maandazi, keki, vile vile hata kwenye viwanda vile vya vioo vinatumikaga kitu kama hicho.
Oya, huu mtaa kaka zangu wametisha sana. Watu wote wamepata. Hebu tupate tano ya pamoja kwanza. Sasa hapa nina tiketi moja ndugu mtazamaji. Unaweza ukaniokoa kwa kuwasaidia kaka zangu. Lakini anyway, mwisho wa kipindi tutazungumza nao kaka zangu. Kaka zangu asanteni sana. Mtazamaji, kuna mdau mwingine nimemuona hapa baba, na yeye nataka nimuulize maswali mawili matatu hapa ili aweze pia kutuambia ni kwa namna gani ambavyo anaweza kawa analifahamu Shirika la Taifa la Maendeleo. Baba, habari ya leo?
Safi.
Naona unapata vitu hapa.
Napata kidogo kahawa hii.
Mbona mimi hujanipatia?
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Kwanza tungependa kujua kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Idi Nyumba.
Unapatikana wapi na unajishughulisha na nini?
Eneo ya Mtone na nashughulika na kununua vyuma chakavu.
Sasa mimi nina swali. Lakini katika swali hilo nakupa machaguzi mawili. Wewe utaniambia ni jibu lipi ambalo ni sahihi.
Sawa.
NDC, Shirika la Taifa la Maendeleo, inajishughulisha na kazi zifuatazo. A, kuendeleza viwanda nchini kupitia kwa kushirikiana na sekta binafsi. B, kuzalisha mazao. Jibu sahihi ni lipi?
Jibu sahihi ni B. Ni A.
Jibu sahihi ni ambalo ni
Ni A. Kuendeleza viwanda nchini.
baba ametisha sana. NDC sisi tunaendeleza viwanda nchini kwa kushirikiana na sekta binafsi. Basi baba, umejisikiaje sisi tulivyokuja kukutembelea?
Nimejisikia furaha na muendelee kuelimisha watu wengine ili wapate nao kujua.
Kwa hiyo tunaendelea kukutembelea zaidi.
Karibu sana.
Kahawa tutapata?
Inapatikana hapa.
Naomba na mimi nipate kikombe changu hapo.
Kombe hiki hapa cha kwako.
Mtazamaji, nimekuja mtaani, wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Basi na mimi najipatia kikombe cha kahawa hapa kutoka kwa babangu kutoka hapa.
Na kahawa hii hapa.
Ehe.
Karibu sana. Karibu sana kahawa hii hapa.
Mtazamaji, mtembea bure si sawa na mkaa bure, Waswahili walisema. Kahawa yangu ni hii hapa, basi na mimi naenda backstage kujipatia kahawa. Bado niko mtaa kwa mtaa, naendelea kukatisha hapa mitaa ya Sabasaba, na mbele yangu hapa naona kibanda ambacho naenda kuingia kwa ajili ya kuangalia wadau wengine mahali hapa. Mambo vipi kina mama?
Kazi vipi? Vimeshaisha au bado vipo? Vimeshaisha? Mbona mapema sana? Mimi hapa naomba nianze na dada. Dada unaitwa nani?
Naitwa dada Rehema.
Dada Rehema nani? Unajishughulisha na nini?
Naitwa Rehema Kasim Ngamba, najishughulisha na mama mtilie hapa Sabasaba Sheli.
Vyakula mnapika vyakula kama vyakula vipi?
Vyakula vya aina nyingi tunapika.
Kwa hiyo nikitaka masontojo nayapata hapa.
Ndo mwake.
Hapa ndo penyewe yani. Mtazamaji unasikia hapa ndo eneo la masontojo katika sehemu ya Sabasaba. Dada, mimi nataka kukuuliza swali. Umeshawahi kusikia kiwanda cha KMTC?
Nishawahi kusikia lakini zamani zamani kidogo.
Sasa mimi nataka nikupe machaguzi mawili. Je, katika hicho kiwanda ulivyokisikia, ulisikia kwamba kinazalisha na nini? A, kinazalisha vipodozi vya kujipamba, unajua sasa kina mama. Lakini B, kinazalisha mashine mbalimbali. Jibu sahihi hapo ni lipi?
B.
Jibu sahihi ni ambalo ni
B. Inazalisha mashine ambayo mbalimbali za kusaga. Yaani mashine kila aina.
Basi yani mama ametisha sana. Hebu tugonge kwanza. Oya, umeenjoy hujaenjoy? Mimi najua umeenjoy bwana. Mimi nimeenjoy kupiga story mbili tatu na wadau wa Sabasaba hapa na nimejipatia na kikombe cha kahawa. Usikose kesho kwa mastori mengi zaidi. Kuna mengi na mengi na mengi. Kaa hapo hapo ulipokaa. Kama vipi mimi naondoka bwana. Kwa heri mpaka wakati mwingine.